Bado nauliza swali. Bado nawauliza si masuruali.
Maswali mnasikia? Eh.
Sasa maswali moja. Mumesema Kalonzo sasa ndio mnataka tosha. Matiang'i kwanza hata mtoe kwa kando. Matiang'i mdomo ni mzito, hata huyu hawezani na siasa. Haya, Kasha waza huyo ni wa ukabila, achana naye.
Okiya Omtatah ndio mtu sasa, hata hakuna kuongea mambo mingi hapa.
Haya, hawa watu wengine tu sijui ni nani. Kalonzo mimi najua 2027 Ruto atamvuruta.
Kiongo.
Kaya, haya nani? Huyu anaitwa nani? Huyu Matiang'i huyu atavurutwa na Uhuru. Hiyo ni Matiang'i ni mradi ya kina Uhuru. Usidanganywe ati atakuwa ati president. Matiang'i kwanza ni mjanja, atafuta pesa aongeze stock.
Hawezi. Naambia hawa watu wasupport Okiya Omtatah, hawataki kusikia.
Haya. Unajua shida watasema ati hiyo ni kabila ndogo, hiyo ndio shida ya Wakenya.
Eh.
Wakenya wanakuwa na ukabila ndogo ndogo. Ati mara ati Okiya Omtatah akiwa president, ati hiyo ni kabila ni ndogo, ati Mount Kenya.
Kama Mount Kenya, si ndio?
Sisi pia tunataka Mount Elgon basi ikuwe yetu.
Elgon, Mount Elgon.
Eh.
Kwa sababu Wateso Mount Elgon ni yao. Sio wakala, hakuna mkala kuna Mount Elgon huko, huku ni Wateso.
Eh.
Sisi tunataka pia basi tuache ukabila.
Tutapiga hiyo support viboko.
Tukiacha ukabila tutafute mtu mwingine akuwe president. Kwa sababu mkisema kama hakuna ukabila, kwa nini Raila amekubali huyu ndugu yake achukue hiyo kiti?
Si ndio nashangaa.
Kwa nini kama hakuna ukabila Kenya? Ukabila iko Kenya.
Mambo mnasema hapa sijui Mount Kenya, Mount Kenya.
Ukabila hii, nini mnasema hapo?
Ongeeni basi na Mount Elgon basi.
Mount Elgon, tuachane na Mount Kenya.
Tusikie. Eh? Wacha mambo ya Mount Kenya hapa.
Mount Elgon, Mount Kenya, Mount
Eh?
Wewe.
Semeni hata Mount Menengai basi.
Kenya yani.
Sasa Mount Kenya peke yake. Kwani hakuna watu wanaishi hapa Nakuru?
Yaani Kenya hakuna watu huko.
Ah, wewe wacheni bana.
Wajazaliwa huko, hakuna wamama huko. Hii wanasiasa wache kutupima ufala. Hakuna watoto huko.
Okiya Omtatah ndio mtu tuna support na tuna support kwa mikono miwili na hakuna mtu mwingine. Hii Kenya tunataka ibadilishwe.
Hii Kenya saa hii, hii Kenya ibadilishwe saa hii.
Watu waambiwe.
Tuache ukabila ndogo ndogo.
Ai.
Hata ukabila ndogo, hata Yesu alizaliwa kwa kabila ndogo ndio akakuwa president na akakuwa king wa dunia mzima.
Wewe.